Waheshimiwa viongozi wa mikoa, ambapo mmelibeba jahazi la jamii ya Kiislamu kwa muda mrefu mpaka leo, waheshimiwa wazee wa busara, ambapo busara zenu zimeonekana mpaka kuifikisha jamii kwa ushauri wenu mzuri kila mara hadi leo. Ndugu yangu Mheshimiwa Naibu katika ofisi ya Assemblée Générale, waheshimiwa mnawakilisha Baraza Kuu la Mashehe mkiwa ni mashehe, tume yetu nzuri ya surveillance na waheshimiwa wanamemba wa baraza tendaji la jamii ya Kiislamu COMIBU, waheshimiwa nyote ambao mmewakilisha makundi yetu ya wakina mama hasa FEMEBU katika taifa letu, mkiwa ndio mama zetu, waheshimiwa nyote katika heshima zenu, daraja zenu, juhudi zenu, ninaitoa salamu ya heshima. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah, ninakushukuru, ukubwa ni wako, uwezo ni wako. Tumekaa hapa ni juu ya idhini yako na ruhusa yako. Hatuna budi Mola wetu ila kukushukuru kwa yote hayo. Pia tunazitoa shukurani nyingi kwa hewa hii inayozunguka kwenye taifa la Burundi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa nchi yetu na wenzake mnaoshirikiana kwa mengi mazuri ambayo tumetendewa na serikali ili kufikia jambo letu hili kufanikisha kiushauri na hata kimipango. Waheshimiwa, tunaziomba rehma na amani zimwendee Nabii wa umma Mtume Muhammadi na wazuri wote mpaka siku ya malipo mazuri. Siku yetu hii ya leo ni siku ambayo bila shaka inafahamika kwetu ya kupeana kile ambacho kimebidi tupeane siku ya leo kwa kusapotiana na kuungana mkono. Mufti ambapo tulikuwa pamoja, insha Allah kama mzazi wetu tunakutangulizia shukurani nyingi sana kwa kutuendeshea jahazi hili ambalo muda wao lilikuwa kwenye salama na amani na limekwenda vizuri, alikuharibu chochote pale ambapo alipokusudia Mola wetu umeweza kulifikisha na kuweka nanga na kutua salama nchi kavu. Abiria wake wamefika salama, lakini haliwezi kukaa tu hilo jahazi letu tu bila kupakia abiria wengine na kulitakia salama kule ambapo litapoelekea mara nyingine. Uhodari wako tumeusapoti, mazuri yako ameyaona Mola wako. Yote uliyotendea jamii umeandika historia duniani na hata mbinguni historia yako ipo, kuwa mwaka fulani mpaka mwaka fulani yalitendeka kupitia fikra za mtu fulani, jamii ilifika pazuri. Hawezi kukusahau Mola wako na mazuri atakulipa kwayo insha Allah. Nasi tunamuomba Mungu ibaki historia ya jina lako duniani kila tutapokuwa tukikutaja, hata kule utapokuwa umetangulia, Mwenyezi Mungu akuletee thawabu. Allahumma amin. Ni hayo wewe na wenzako ambao mlishirikiana, kwa kuwa hungeweza peke yako, wako manaibu na wengine watendaji kazi, nyote kwa jumla, fi mizani hasanatikum, Mungu akulipeni. Ni muda wa kusema karibu mufti mpya katika jahazi hili ambalo ukilitazama ni jahazi la jamii ya Kiislamu nchini Burundi, COMIBU. Insha Allah, tukiamini kuwa zinakuja fikra zingine za kuunganisha zile zilizotangulia, utatupeleka salama na utakuwa kiongozi wala si mtawala. Utakuwa kiongozi wala si mtawala, kwani uongozi ndiyo suna ya dini, Na shura utatumika nayo kwa kuwa ndio mwelekeo mzuri wa Allah. Washawiruhum fil amri, wazee wamekusanyika na watu, ichukue shura ambayo ndiyo kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Si lepesi jahazi hili ikiwa utawaweka watu mbali, ambapo busara za watu zinaweza zikakusaidia ili usikwai, na endapo utakwaa basi usianguki, na endapo utaanguka basi usichafuki. Uwe kiongozi usiwe mtawala, uwe kiongozi usiwe mtawala. Dini yetu ni kuiongoza. Njoo uwe khalifa kama walivyotangulia waliotangulia mpaka wakabebeshwa radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ni hilo tunakuomba tukisema karibu katika jahazi hili ambalo insha Allah Mwenyezi Mungu tunamuomba kuwekee kila taufiki kwalo. Uwe kiongozi kwa Waislamu wote waliokusapoti na wale hawakukusapoti, waliokuchagua na wale hawakukuchagua, waliokusumbua na wale ambao hawakukusumbua. Uwe mzazi kwa wote, na hilo litasaidia uongozi wako insha Allah. Waheshimiwa mliokusanyika, hii ni COMIBU, hii ni COMIBU. Ni jamii maskini, lakini wenye nayo sio maskini. Ni jamii fakiri, lakini nyie wenye hii jamii ya COMIBU sio mafakiri. Mungu kakupeni. Katika yale Mungu alikupeni kuna haki za Mola wenu kuisapoti jamii hii ielekee pazuri. Muoneni mufti wenu, msogeleeni mufti wenu, msapoteni mufti wenu biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Muda mdogo itaonekana jamii yenye maendeleo, sio yenye maneno. Itaonekana jamii yenye manufaa, sio yenye porojo. Itaonekana jamii ambayo ina wala si jamii ya kuichokesha serikali. Amsheni akili zenu, jitahidini tuache yale ambayo yaliyokuwa kwenye nafsi zetu, tuziunganishe nafsi pamoja, tumsapoti mufti huyo, tuendelee salama. Jamii hii ambayo labda ilijihisi umaskini, kufumba na kufumbua, ionyeshe utajiri wake na iwe faida kwa kizazi kipya na kwa taifa letu nzuri la Burundi. Ni mara nyingine karibu mufti mpya katika ikulu hii nzuri ambayo ni ikulu ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ninakukaribisheni waheshimiwa, nikiwashukuruni nyote ambao mlioitikia wito wetu pale mlipoona tu imebidi tukuiteni mje msapoti ibada hii ya siku ya leo nzuri. Kama mlivyokuja salama, Mungu akulipeni na akurudisheni salama huko ambapo mlipokuwa, na kila siku tudumu kwa salama. Mungu ibariki COMIBU, Mungu ibariki jamii yetu, Mungu ibariki taifa letu, Mungu mbariki mufti wetu. Allah wabarikie watumishi wako usiku na mchana, utufufue nyuma ya bendera ya shahada, utuzawadie pepo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Mheshimiwa Sheikh Salim Nabagabo, mufti mpya, tunafurahi kupokea katika jamii yetu ya Kiislamu, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kurahisishia, akuwekee wepesi katika yale yote ambayo yatakuwa na faida kwa Uislamu na Waislamu. Pia nawashukuru wajumbe wa kamati ya utendaji, na wajumbe pia wa committee executive kwa juhudi kubwa ambao walizozifanya ili tuweze kufikia, kwa juhudi kubwa ambazo walizozifanya ili waweze kufikia katika siku hii ya leo. Kwa kweli ni jambo la furaha kuona tuliingia na sasa tumetoka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona tumetoka salama na jamii tumeifikisha kule ambako ilikotakiwa kufikishwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mufti mpya ambaye tulimchagua sisi wenyewe katika ukumbi wa Markazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwekee wepesi katika juhudi za kuongoza Uislamu, sababu kuongoza jamii yetu ya Kiislamu sio jambo lepesi. Inabidi mtu kuwa na hekima, kuwa na subira. Utayasikia mengi kwa watu ambao labda pengine hawataki usalama katika nchi yetu, lakini yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wale ambao watayatamka hayo kulingana na jinsi watavyokuwa wameyatamka. Ya utakie ndugu yangu Sheikh Salum, Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi katika jamii yetu hii. Sio jamii rahisi, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utafika kule ambako unakotakiwa kufika. Pia namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie washauri ambao watakuwa wazuri, washauri ambao wataijua haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitekeleza na haki ya jamii pia kuitimiza. Kabla sijamalizia neno hili, nitaka niwafahamishe watukufu wote Waislamu ambao mlijumuika hapa leo kuwa kuna gari mbili ambazo zinakuja kutoka Oman. Ni gari ambazo zitaandikwa kwa jina la jamii ya Kiislamu. Ikubaliwa mimi na Sheikh Hassan wakati tulipokuwa Oman, tulikubaliwa kwamba tutatumiwa gari mbili, na gari hizo mbili zimekwisha fika Dar es Salaam, labda pengine muda usiokuwa mrefu zinaweza zikafika hapa Bujumbura. Pia nishukuru ndugu zote ambao waliojumuika hapa kuweza kutuunga mkono, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri katika yote yale ambayo mliyafanya kwa ajili ya kutuunga mkono. Lakini pia wacheni niseme kwamba kuna gari ambayo tuliouza ilikuwa ni Wish ya COMIBU. Mpaka hivi sasa yule ambaye aliinunua hajapata karatasi zake za kuthibitisha kwamba gari hilo alinunua. Kwa hiyo tunakuombeni kwa juhudi zenu muweze kutusaidia ili ndugu yetu yule ambaye alinunua gari lile aweze kufanikisha, kwa sababu alikusha tupa pesa kamili milioni 16 tulizipokea na ndizo zilisaidia katika shughuli ya Assemblée Générale, lakini mpaka sasa hivi hajapata karatasi za kuonesha kwamba gari lile alinunua. Kwa hiyo nakuombeni kwa msaada wenu muweze kusaidiza kwa juhudi zozote zile ili gari lile aweze kukabidhiwa kama jinsi alivyolinunua. Kwa hiyo nitakuwa sintokuwa na mengi ya kusema. Ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyote ambao mliohudhuria hapa Mwenyezi Mungu atupe maisha mema duniani na akhera, na pia atufikishe katika janna, tufishe hadi ya kuwa tukiwa Waislamu na atufufue katika Jannatul Firdaus biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nitamkaribisha mufti mpya tuweze kufanya kuzunguka katika uwanja wa COMIBU ili tumuoneshe ni majengo mapi ambayo yanayomilikiwa na COMIBU na yale ambayo yasiyomilikiwa na COMIBU. Kwa hiyo karibu Mheshimiwa Sheikh Salum.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وبعد. Nyiricubahiro Imana mushobora byose uvyagiye ahera mu bwami bw'ijuru, nyakubahwa Mufti muhejeje gushikiriza ikiringo mwari mumaze imyaka 3 murongoye, Imana ibambungabungire. Na nyakubahwa Cegera ciwe muhora mufashanya mbere ndetse na komite yose yaserukira imbere y'amategeko uyu muryango wacu wa Kisilamu mwiza, nyakubahwa mukuru w'inama ya bose umuryango wacu mwiza wa Kisilamu, mwakoze ijoro n'umutaga mu kugira ngo iki gikorwa gitebe gishike ku musozo. Nyakubahwa mukuru wa komisiyo w'umugwi wari ujejwe amatora, nabo mwakoranye bose muri iki gikorwa kitari coroshe, banyakubahwa bashitsi bahire waje kudutera iteka mu byubahiro byanyu bitandukanye tutokwirirwa turavugira ngaha, nyakubahwa muyobozi w'abakenyezi bose ba Kisilamu bahurikiye muri AFENEBU nabo mukorana, banyakubahwa ndongozi z'umuryango wa Kisilamu mu ntara zitandukanye zigize igihugu cyacu cy'u Burundi, banyakubahwa mwese mwese mu cyubahiro ciwe, ndabasaba munkundire ndabaramutse mvuganye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hama ugira kabiri mu nkundire ndabakengurukire mwese mu byubahiro byanyu, kuko udashimiye Imana, udashimiye abantu ntashimira n'Imana. Aje gutuma Rwanda basabe mbere ndetse no gukoma amashyi ntibibujijwe mu gihe cyaha ari mu gihe cy'umunezero, bibujijwe ari muri ibada. Nagomba nsabe abari ngaha aje numvise ijambo mufti wacu yadushikirije, impanuro yatanze, nkumva ijambo Sheikh wacu Sheikh Abdi John yashikirije mu gihe cyaho ariko aradukaribisha, araduha ikaze, muntize amashi, turakorera amashi menshi cyane rwose. Ni umunezero, umunezero, kwerekana umunezero si bibi. Takbir. Hanyuma muce muhundira kandi dukengurukire leta yacu, leta mvyeyi, bataza kubayo ibi byose dukora ntibiba bishoboka. Burya nagomba nababwiye yuko ata gihugu nta dini, n'ubu igihugu gitabagaye twese idini tuyita ngaha nyene, turi muri Kongo, turi muri Tanzania, turi hehe, ata gihugu nta dini. Iyo ni principe abantu tuza kugira ko nk'umuryango wacu wa Kisilamu. Dukomere amashyi menshi cyane rwose leta yacu, leta mvyeyi. Hama dushimire n'abayirongoye, uhereye kuri nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu, yama yaduhaye n'imbono ya 2040 igihugu cifashe, 2060 igihugu giteye imbere. Ni naryo hangiro natwe tuzokwisunga imigambi yacu tugiye gutangura gukorerako guhera kuri uyu munsi mudushikirije amabanga Ku mugaragaro. Nkaba rero akaryo ko gusaba inzego zose, amashirahamwe ari mu muryango wacu wa Kisilamu yose, guhagurukira rimwe gusidukana n'iyonka kugira ngo tuje ku kivi, abarongoye intara tuje ku kivi kugira ngo ntituzave twisanga natwe twasigaye inyuma kuri iyi ntumbero y'igihugu cacu ciza c'Uburundi. Nyakubahwa mwese muvyagiye ngaha kuri uyu munsi uri hejuru, ni umunsi umuryango w'abayisilamu uduha umunezero n'icizere kubisikanya rihejeje kuba hagati y'uburongozi bwahahora n'uburongozi buhagiye. Ndabasabe mwese tuje ku kivi, turinahaza Imana, mugabo kandi dukora, dusenga, dukora. Banyakubahwa, ntitwaje ngaha kugira ngo tuvuge amajambo menshi, kuko menshi twarayashikirije umunsi w'aho dutorwa imigambi n'imigabo, twongera tuyashikiriza no mu mugwi ujejwe amatora mu gitabo canditse. Ibyo tugiye kurangura birazwi kandi ntituzogaya, ntimuzogaya ku bushobozi bw'Imana. Mu gusozera, mbandanya nkengurukira abatwizeye bose, abagize ico baterera mu buryo cyangwa mu vyiyumviro, bakadushira imbere yabo kugira ngo tubaserukire. Nongera ndabemerera ko ku bushobozi bw'Imana rugira vyose tugiye gutangura ibikorwa ku mugaragaro twisunze amategeko atugenga n'ayagenga igihugu cacu catwibarutse, tutibagiye n'akaranga k'idini ryacu rya Kisilamu n'akaranga k'igihugu cacu catwibarutse. Na kare Abarundi ngo barayamaze bati: "Utakaranga ukaba utaye ibanga, maze ugatorana akaranda." Imana mushobora vyose ibungabunge umuryango wacu wa Kisilamu kuguma kukaranga. Ibindi tugiye gutangura gukora mu maguru masha ni ukugwiza amanama yo gusigurira imbonakazoza y'igihugu cacu c'Uburundi bidatandukanye n'imbonakazoza y'umuryango wacu wa Kisilamu, kugwiza ingendo mu ntara zitandukanye, na cane cane izi ntara nshasha kuri za Bujumbura na Butanyerera na Buhumuza na Gitega na Burunga. Nsaba abasanzwe baserukira umuryango w'abayisilamu muri izo ntara kwiyumvira neza no gutegekanya ivyo bikorwa bigiye gutangura mu maguru mashasha. Nkaba ntorangiza ntasavye abayisilamu kubandanya bafatanye mu nda nk'uko bahora, mu kwerekana ubumwe, mu kwerekana igihagararo, ijunja n'ijambo, na cane cane mu gushira mu ngiro no gukurikiza inyigisho z'idini ryacu zifatiye igitabo ca Quran hamwe n'inyigisho z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbere ndetse no gushira mu ngiro impanuro jewe ubu novuga zatanzwe n'umuyobozi w'inama ya bose. Hamwe twozigirako gusa, nta kokacira mu muryango wacu wa Kisilamu. Ndabasaba mu mumpera amashi kandi Sheikh Abdi John, Imana imutubungabungire, abandanye azaduha impanuro nk'izo kuri impanuro zubaka. Nkaba muri akaryo kandi ko gusaba abo bose bafise ivyo boba babaza umuryango wa Kisilamu, imiryango iruguruye, turi ngaha kugira ngo tubakire Hagiye gushirwaho n'inzego zimwe zimwe zo gufashanya n'izahahora kugira ngo ibintu bibandanye bigenda neza. Niharambe igihugu cyacu cy'u Burundi n'Abarundi, niharambe umuryango w'Abayisilamu mu Burundi n'abawugize. Imana ibampere imigisha myinshi cyane rwose mu banyu no mu byanyu. Mheshimiwa Waislamu, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Amani na salamu zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake na aliyemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku ya Kiyama. Mheshimiwa Mufti Sheikh Shaban Ali, uliyekuwa ukiongoza jahazi hili la jamii yetu ya nzuri ya COMIBU nchini Burundi, Mheshimiwa Sheikh Abdi John, kiongozi wa mkutano mkuu wa jamii yetu ya Kiislamu nchini Burundi, Mheshimiwa Naibu Mufti, Mheshimiwa kiongozi wa kamati ya uchaguzi ambao tuko tunamalizia malizia kwa sasa hivi, waheshimiwa viongozi wa serikali ambao mmewakilisha na chama tawala, waheshimiwa viongozi wa mikoa katika mikoa mbalimbali, waheshimiwa hadhara yote ambayo mko hapa, niwaombe kwa heshima zenu mnikubalieni wa tolee salamu nikisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pili, nikubalie nitoe shukurani kwenu kwa juhudi ambazo mmezifanya za kuja kutusapoti, za kuja kuwa pamoja na sisi. Mlikuwa na kazi zenu nyingi ambazo mngezisimamia kwa siku ya leo, lakini mmeziacha kwa kutafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuweka kwenye mizani ya hasanat ya vitendo vyenu kila hatua ambayo mmeipiga kutoka nyumbani hadi hapa. Waheshimiwa, niwatake radhi tena, niipe fursa hii tutoe shukrani za dhati kwa serikali yetu, nchi yetu ambayo inaturahisishia katika harakati zetu za Kiislamu, ambayo inaturahisishia katika harakati zetu za kimaisha hadi tumefikia hapa. Ni jambo ambalo la kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kushukuru kwa wale wasimamizi wa serikali ambao wanaturuhusu kufanya harakati zetu kama hizi. Watukufu wa Islamu, tumepata pongezi tangu tarehe 9 za mwezi wa 11. Tumepata pongezi nyingi kutoka taasisi mbalimbali. Tumepata pongezi nyingi kutoka kwa Mufti wa Jamhuri ya Tanzania. Tumepata pongezi kutoka kwa universities tofauti, wanafunzi wanaosoma hapa na pale. Nilikuwa nataka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale wote ambao wametupongeza na wale ambao hawakutupongeza, sio kwamba ni kwa kutuchukia, bali ni kwa sababu walitupongeza katika dua zao. Hili jahazi, ndugu zangu Waislamu, msilione hivi kwamba nimefika hapa kwa mkono wa mtu fulani. Baada ya nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba kuna wale ambao hawakuweza kupata fursa ya kuonekana katika harakati kama hizi, lakini katika dua zao walikuwa wanatupongeza, walikuwa wanatuombea dua, na hao walikuwa na mchango wao. Niwaombe tuzidishe upendo, tuzidishe undugu, tupendee wenzetu yale tunayopendea nafsi zetu. Ikiwa unaona haya unayomfanyia mwenzako ndio anafaa na wewe ufanyie, basi mfanyie. Ahibu linnas ma tuhibbu linafsi. Vile unavyomzungumza mufti Anatoka, kama mnaona ndio mazuri au kuzungumzie, basi mzungumze. Kama mnaona haya unayoyazungumza kwa mufti ambaye anayeingia ndiyo bora kuliko na wewe kuzungumzie, basi mzungumzie. Ahibbu linnasi ma tuhibbu linafsi. Hayo ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, ni kwamba kwa hii siku ya leo ni siku ya kukabidhiana uongozi, uongozi ambao ulikuwepo na uongozi ambao unaingia. Alhamdulillah, Allah bariki waliokuwepo, awahifadhi kwa kuleta changamoto ndani ya jamii, walitumia busara. Niombe timu yangu, timu yetu mpya, ile yote ambayo, kwa sababu nyie wote tuko katika timu moja. Jamii haiwezi kaongozwa na watu saba. Kamati tendaji katika text, katika sheria ya jamii yetu ya Kiislamu ina watu saba, lakini hii jamii ya watu milioni takriban 3 kama sio 4. Hii jamii yetu ni ya milioni takriban 3 kama sio 4, haiwezi kaongozwa na watu saba. Maana nyinyi wote mko katika timu zetu. Niwaombe ushirikiano, muwe masikio yetu, muwe macho yetu. Tutakapokuwa tumepatia, mtuunge mkono, tutakapokuwa tumekosea, mtupe nasaha. Allahu akbar. Na sisi tunawakubalieni kama insha Allahu taala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuko tayari kupokea nasaha zenu mchana na usiku, wakati wowote, milango iko wazi. Tukufu Waislamu, nikubalie nitoe shukrani za dhati kwa Mufti wa Jamhuri ya Tanzania ambaye katusapoti sana kwa kutuonyesha upendo tangu kuchaguliwe, na kwa kupongeza mufti anayetoka na kwa kupongeza mufti anayeingia. Vile vile tutoe shukrani za dhati kwa mufti wa Jamhuri ya Rwanda ambaye kaonyesha kama anataka ushirikiano na sisi. Tutoe shukrani za dhati kwa baadhi ya maulama wa nchi ya Kenya ambapo ndio kwenye tumesomea, wametoa pongezi nyingi sana kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala wote awahifadhi. Tumeshasikia jamani, kama kuna gari mbili zinazokuja, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala zijalie ziwe ni gari za baraka, ziwe ni gari za kufanya kazi ya jamii ya Kiislamu, ziwe ni gari za kuheshimisha jamii yetu ya Kiislamu na uongozi wetu wa Kiislamu. Waislamu tuna mengi ya kuongea. Jamii yetu mnaona kwenye ipo inachokihitaji ni sisi wenyewe kukaa pamoja, tukafikiria vipi tunaweza kuzungusha hii gurudumu ya jamii yetu ya Kiislamu tukiwa pamoja. Aljamaatu rahma walfurqatu adhab. Hili nilizungumza wakati tunachaguliwa. Umoja ni rehma, kwa kitu kimoja ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na kutofautiana ni adhabu. Mola wetu tukinge na adhabu. Yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala uko kwa wale ambao wako pamoja. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msizozane alafu mkashindwa, nguvu zenu zikawaishieni. Tuwe kitu kimoja Waislamu. Hizi ni aya, hizi ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdi John TV.